Jeshi la polisi kupitia kikosi cha usalama barabarani limewataka madereva wanaosafirisha magari kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi jirani kuunda umoja utakaotambulika kisheria na kupeleka malalamiko yao kwa serikali ili yaweze kufanyiwa kazi, hasa yale matatizo yanayowapata pale wanapokuwa kwenye nchi za jirani.
Afisa mnazimu wa kikosi cha usalama barabarani Johansen Kahatano ametoa wito huo wakati akijibu hoja na malalamiko ya madereva wanaosafirisha magari kutoka bandari ya Dar es Salaam kwenda nchi jirani ambazo zimekuwa zikitumia bandari ya Dar es Salaam kupitisha mizigo yao. Walikuwa kwenye mkutano wa siku moja ulioandaliwa na kamati ya kitaifa ya kuangalia vikwazo visivyo vya kiforodha, ambapo madereva hao wamebainisha matatizo makuu wanayokutana nayo wakati wakiwa njiani, ikiwemo kukosa ulinzi wa kutosha, kunyanyaswa na wakati mwingine kupokonywa haki zao na madereva wa nchi hizo jirani.
Hilo hasa kwa majeshi, sisi tutaipeleka kwenye mkutano wa kanda kama moja ya kikwazo cha kibiashara, kwa sababu malengo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki wanataka wanajumuiya ya Afrika Mashariki watembee katika hizo nchi zote kwa urahisi, lakini pia wajiongezee pato.
Kwa sababu katika kila nchi kuna hizi kamati na kuna kamati ya NMC. Tunaamini kwamba tukipokea malalamiko yao tunapeleka kwenye kanda, tunajadiliana. Kwa mfano sasa hivi Jumatatu naondoka kwenda Nairobi kwenye mkutano wa kikanda. Mambo mengine ya kuzungumza ni hayo ambayo tutazungumzia kwamba jamani, tumepata malalamiko kutoka kwa wadau wetu kwamba wanafanya 1 2 3.
Hususan wizi wa magari, kuna ajali barabarani, na ajali nyingi za barabarani zinatokana na uzembe wa madereva. Wengine wanakuwa wanasinzia kutokana na wanakuwa wamechoka.
Emmanuel Shegere, Channel 10.